Bishop na ego. Today na today, and when I finish, you go know say na me. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Like play, like play. The person we want to feel on the bed to stay. Them say I the grace. Which can love me this? They don't know how I feel. Baby, say something, something. Make we do something, something. Yeah, let me hear you say I do. Baby, say something, something. Make we do something, something. Yeah, baby, more like it, baby. 'Cause my bank balance, my bank, my checking on the girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah, go tell your papa, say na me dey come for you. Yeah, my bank balance, my bank, my checking on the banks, my mansion on the bottom, baby, take a look around. My bank balance, my bank, my checking on the banks, my mansion on the bottom, take a look around.
To the future of tomorrow. You are one and only, the best towards you. So give it all your best. Get better days. Make it a better place for you and for me and the entire human race.
Makofi tafadhali kwake.
Nina mandinga mapya, kila moja nampa, wananita
Yuko kiasili zaidi.
Oh, paswa kichwa.
Makofi kwake.
Seduce me like
Hamisi wa Gadaya.
Despacito,
Popo, vigelegele.
despacito, cheza kidogo, zungusha.
Vigelegele. Wow. Nguo yake imetumiwa bandana na kanga kutengenezwa.
Don't do like that. Paswa kichwa. Don't do like that.
Anadumisha utamaduni wetu, eh? Popo.
Don't do like that. I'm too smart, dada. You should just like what the hell? What the hell?
Popo. Madam Rachel. Wow. Makofi kwake.
Hey, yo, yo.
Talented School. Makofi tafadhali kwake. Popo. Wow. Oh. Atuambie St. Joseph is a talented school over the school. Clap hands for her. Popo. Yes, naona hiyo ni nesi. Makofi kwake Popo.
Najua kupenda na kama fumba na kama unataka they call me Kiba Rockstar, na malinga mapya kila moja.
Hajawiza. Together with Madam Caroline. Thank you.
I'm too smart, dada. You should just me like what the hell? What the hell? Yep. You know me, girl.
Hao madizaina wetu hao.
I go by the name of
Makofi kwao.
Water.
Wow! Makofi kwao. Vigelegele.
Despacito.
What?
Keddy A. Ndwata. Margaret S. Francis. Ukipata cheti chako unasimama vizuri ili upate picha ya ukumbusho. Adili Mpangala. Sevia Senya O. Kisegu. 2015 na mwaka 2016 ambao ni Henrietta N. Henry. Afuate Gabriel Hoya.
Zawadi yetu nyingine inaenda kwa
The first time we meet, we no one do the long time, but everything on the Valentine. I hope say this one no be one time.
Zawadi nyingine inaenda kwa Mr.
I am happy because it's one of the steps to my future.
Okay, nini malengo yako pengine unafikiria uko mbele ya safari?
Ningependa one day to become a surgeon.
Unataka kuwa nani?
Surgeon, cardiologist, yeah.
Jitahidi hivyo hivyo.
Okay, unawaambia nini? Maana tumeambiwa mnamaliza shule mnaingia duniani, kuna mambo mengi sana. Unaambiaje watoto wa Tanzania?
Kikubwa wamtangulize Mungu na wafuate kile wanachoambiwa na wazazi wao na wawe na maadili mazuri.
Asante. Jina nani?
My name is Raymond Masara.
Okay, Raymond, hongera kwanza kwa kuongoza wenzio.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri ingawa nilitamani zaidi kupata cheti cha chemistry ingawa nimekikosa.
Ah, umekosa. Nini ilikuwa siri ya mafanikio?
Kwa kweli kama mwanafunzi inabidi ili ufanikiwe unahitaji sana kuwa na a lot of hard working na uwe na spirit ya kujituma ili kufaulu, lakini bila pia kutokumsahau Mungu. Inabidi umkumbuke Mungu katika kila kitu ili ufanikiwe.
Unaambia nini watoto wengine wa Kitanzania?
Kwa kweli ili kufikia sehemu ambayo utakubalika na watu na utapendwa na utafaulu katika masomo yako, inabidi uwe na ushirikiano pia katika jamii ili upate vitu mbalimbali kutoka kwa watu, na kupitia hivyo unaweza kufikia sehemu mbali sana.
Hajambo. Afu huyo anakuja.
Endelea, endelea, tuendelee. Salumu unatuziba sasa.
Geuka huku, geuka huku. Ngoja, ngoja, ngoja. Oye, dogo, dogo. Piga pembeni, kaa pembeni, wewe kaa pembeni. Kaa pembeni. Tulia, tulia. Pole, tulia.
Ile feki hiyo, haya, mlishe. Ehe. Amlisha nani? Mama. Haya, twende. Sasa unakimbiza tena wewe Keddy. Keddy, mwanao ndio hivyo kamaliza kidato cha nne baada ya miaka 4 ya hapa na pale. Labda kwanza unajisikiaje
Kwa kweli najisikia furaha sana.
Na pengine matumaini yako ni yapi kwa mwanao?
Kwa kweli nitajitahidi ili aendelee na masomo.
Unaambiaje akina mama wengine kujitahidi kama wewe ulivyofanya?
Tujitahidi tu kuwasomesha watoto, maana sasa hivi elimu ndio kila kitu.
Na mwanao unawaambia nini?
Na ajitahidi tu kusoma.
Nina furaha sana kama mtaalamu wa elimu kuona vijana wamefikia ngazi kama hii ya msingi wa elimu kidato cha nne. Ni furaha kwa kweli.
Unaambia nini? Maanake kumaliza form 4 sio mwisho wa kusoma.
Kwa kweli form 4 ni kama msingi, ndo ni kama vile tunavyojenga nyumba na natarajia vijana hawa waweze kufika mahali kabisa, waendelee na masomo yao kidato cha sita, hatimaye chuo kikuu na kuendelea zaidi kabisa. Kwa hiyo
Kamishna amesema wanaenda kama vile wanaenda msituni, kuna mambo mengi sana huko. Unahusia gani kama mwalimu?
Kwa kweli nawahusia tu vijana waliomaliza leo kidato cha nne, kwa kweli changamoto ni kubwa katika jamii. Wanatakiwa tu wajitahidi ya kukabiliana na changamoto hizo ili waweze kuziepuka changamoto, waweze kuendelea na masomo yao vizuri kabisa.
Sasa kwa sisi wazazi tumefurahi watoto jinsi walivyo wachangamfu, ni kiasi gani walivyolelewa katika shule hii, wana maadili mema, wamejifunza Jinsi ya kuishi na wenzao. Kiukweli tumefurahi kwa sisi upande wetu wazazi wao.
Unawaambia nini? Maana ndo wanaingia mtaani huko, wengine miaka 4 sio kitu.
Ya, kwa hizi siku zilizobaki chache wajitahidi kusoma kwa jitihada zote ili watakapofanya mtihani Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufaulu.
Lakini kamishna amesema huko duniani kuna mambo mengi sana. Unawahusia nini?
Ni kwamba mambo mengi ni kweli yapo, kinachotakikana ni tuwe tu na uvumilivu, then na jinsi tulivyowafundisha, walivyofundisha watoto wetu, nafikiri watakuwa mwongozo katika familia za baadaye.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, shughuli imekuwa nzuri, tunamwombea mtoto wetu afanikiwe, Mungu amjalie afaulu, aendelee na masomo yake.
Lakini kamishna alikuwa anawapa usia kwamba huko duniani kuna mambo mengi, na wewe kama mzazi pengine unawaambia nini hao vijana waliomaliza leo form 4?
Kwa kweli sasa hivi ni dunia ya utandawazi, mambo ni mengi, maisha walioishi wazazi wetu so ambao maisha watakuja kuishi watoto tunao wazaa sisi. Kwa hiyo inabidi mzazi awe karibu na mtoto, amwelezee ukweli wa mambo yanavyoenda, na mtoto tu pia ni kumwomba Mungu. Hamna kitu chochote utakachoweza kukifanya bila kumtanguliza Mungu mbele. Ni kuwaombea watoto wetu waishi katika maadili ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu, ili na wenyewe waweze kufanikiwa katika maisha yao.
Kumaliza form 4 sio mwisho wa shule, unawaambia nini?
Namwambia Keddy afuate baba yake alivyo mpaka sasa hivi hajaja leo kwenye graduation ni kwa sababu bado anatafuta elimu. Hiyo pia itakuwa ni funzo kwake kwamba baba yangu hajaja leo kwenye graduation yangu kwa sababu yupo anatafuta elimu zaidi. Kwa hiyo na yeye ajitahidi. Wazazi wake wanampenda sana, sherehe wameigharamikia, ndugu wamekuja wengi, ni kwa ajili ya mapenzi yake. Kwa hiyo na yeye leo aichukulie kama ni changamoto, imfanye azidi kusoma kwa bidii ili afurahishe wazazi na ndugu na jamii yote kwa ujumla.
Hamna mapozi.
Sasa msiondoke kwa sababu mimi sijapigwa. Mimi lazima nije hapa.